Ni Margaret Wambui Ng'ang'a, natoka kikundi cha Igure Farmers Donkey. Hii ni shamba langu, ndio tunavuna viazi hapa tukitumia hizi punda. Sababu ya punda kutumia, kwa sababu ni mahali pengine hata pikipiki haiwezi ingia, gari haiwezi ingia, trakta haiwezi ingia, so lazima tuwe na hizo punda. Ndio maana punda tunasema ni wa maana, asije akaliwa. Kama maneno ya kubeba hata kila mzigo yote, sisi huwa tunatumia punda. Na tunaona punda ni mzuri. Ile punda imefanya tukasomesha watoto, ile punda imefanya tukalima mashamba, ile punda imefanya sisi, kila mtu, kila jamii ikatosheka kwa sababu ya ile punda. So punda tunaona hata ni wa maana, hata ameshinda ng'ombe, kwa sababu ng'ombe unamweka tu pale wewe umtumikie, lakini punda anakutumikia.
Naitwa Miriam kutoka Igure. Tumekuwa na hizi punda tukibebea maji, tukibebea mizigo, tumekuwa tukienda shamba 4 kilometers kwenda. Sasa ni kwenda na kurudi 8 kilometers. Na hatujawahi beba ile mzigo yenye punda huwa zinabeba, hatuwezi beba. Kwa sababu safari ambayo tumekuwa tukienda shamba ni safari ndefu, kuenda na kurudi hiyo kilomita 8. Yani tuseme hata ukiambiwa ubebe hiyo mzigo hizo kilomita 8 huwezi, kwa sababu kazi yenye punda inafanya ni kazi ngumu. Tubebe vyakula kutoka mashambani, kisha jioni zije zituchotee maji. So kazi ya punda ni mingi, kazi ambayo hata mwanadamu haezi weza fanya bila hizo punda. Kwa hivyo mimi ningesema katika jamii punda iko na maana yake na iko na kazi kubwa sana ambayo mtu haezi fanya peke yake. Kwa hivyo ningeuliza ambao wanachukulia punda ovyo ovyo, punda zitunzwe, ni kwa sababu punda ziko na kazi kubwa na ziko na umuhimu sana kwa jamii. Shade, kwa sababu ya usalama wao. Tusiwaache wagonjeke, mara miguu tumewaachilia, hatuwaitii daktari. Tuwatunze kwa sababu wametusaidia kwa njia ambayo ni kuu zaidi. Na kwa sababu nimesikia kituo cha punda wamefungua, wao waendelee. Lakini hicho kituo tutasema kifungwe, kwa sababu punda kwetu ni muhimu. Na ambao wamejitoa kwa sababu ya kuiba punda za wengine, wajihadhari sana.
Kwa majina naitwa Josephine Kinangai. Natoka Lembus Ward, Lembus location, Tinet sub location. Karibu sana nimezeeka tu, sitaweza kubeba maji hata na mgongo, lakini hii kazi ile punda inanifanyia ni kazi kubwa kutoka zamani, si ati ni saa hii, kutoka zamani. Hata watoto wangu nilisomesha hawa na kazi ya punda. Tunabeba maji mpaka center ya kwetu, tunabeba kwa hoteli ili tupate pesa ya kujisaidia kwa boma. Punda imetusaidia sana. Alafu niongezee hapo, kuna hii maneno ya kichinjio ya punda. Kuna kichinjio ya punda Mogotio. Sisi sio kitu tumekataa sisi kabisa uchinjaji wa punda, kwa sababu tangu sisi tuwe hivi tulikuwa nasikia zamani wazee wetu wa zamani wakisema hata kuua punda, yani uende ugonge punda ikufe, kuna tabu wanafanyaga, wanafanyia huyo mtu mara amegonga hiyo punda ikafa, kuna tabu wanafanyaga ndio mtu yani maisha yake iwe mzuri, lakini asipofanyia hiyo tabu maneno yake huko haitakuwa mzuri. Sasa hii punda niongezee, hata wakati wa zamani tunasikia kwa Biblia ilikuwa inasemekana mwanapunda ilibeba Yesu, na kufikia hata wasai na shangaa, hii punda ilifikia wapi watu kukula punda, nyama ya punda ikuliwe? Na ninaomba serikali yetu ya Kenya, hiyo kichinjio iko Mogotio na hawa wa Chinese wanafanya hiyo kazi. Tunaomba serikali watuondolee watu kabisa, watoke Mogotio waende kwao. Kama kuna punda nyingi ya kuchinja kwao, waende wachinje, ama watoke Kenya hii waende nchi zingine wenye watakubali wachinje punda. No, hapa sisi Baringo hatuwezi kukubali punda ichinjwe, na hatuwezi tumekataa katakata.
Wazee wamekataa, wamama wamekataa, vijana wamekataa. Punda haichinjwi. Punda ni kitu ya msaada kwetu sana. Na tunasikia punda tangu zamani hatukuwa na kichinjio. Tulikuwa na usania na mapunda. Mtu kama anaenda kwa mwingine. Kama anamuhusia. Hata mwingine unamwazimu punda, unampatia aende ajisaidie naye mpaka apate yake, ndio labda arudishe. Mtu uko na familia, kijana akioa unampatia punda nyingine hapo, mwingine akioa upande unampatia hapo, ajisaidie na familia yake. Kwa sababu kwetu kama maji ni mbali, hata hiyo bibi ya kijana ameolewa kwangu hawezi enda na nini mtoni, hawezi enda na mgongo mtoni. Ni ile ya watu ya saa hii, si kama ile ya watu ya wale wa zamani. Unajua watu wa zamani walikunywa dawa ilikuwa ya gepka, ilikuwa inapigwa na supu sijui na nini, lakini wa saa hii wanakula tu sana sana ni chapo sijui nini, vitu haina nguvu. Walikuwa wanatengeneza hata maziwa mursiki ya inawekwa damu, watu wanakunywa maziwa mzuri sana. Yenye hata mtu akitoka akiwa amejifungua akitoka hapo anakuwa ako na nguvu ya kutosha hata kujifanyia hata kazi. Umeiona saa hii nimeitunza kabisa, ninaichunga kabisa. Ninabebesha maji mitungi miwili, hiyo mbili inabeba. Haya, na matandiko nimeshona matandiko ni nyingi, yani ndio isifinywe, iwe na alama katikati.
Sasa nafikiria mumeona hiyo kazi yote tumefanya. Baada ya kutoka hiyo kilomita 3 kwenda na kurudi, hiyo ni kilomita 6. Sasa punda wamefikisha hii mizigo yenye mnaona hapa, yenye ninaweza fanya kubeba kama mwezi mzima na mgongo. Kosi nitabeba mimi kadebe kamoja kamoja, na punda inaleta kilo 120 kwa safari moja. Alafu sasa punda hao wameweka mizigo, wamekunywa maji, wameingia kwa boma, wakule mpaka saa 11 ili tuende mtoni. Hiyo ndio kazi yake ya mchana wa leo. Nafikiria ni hayo, punda anatusaidia sana. Asante.